We, ile joto nakwambia iko pale nje bosi, wacha. Hiyo jua ni kama imetoka mpaka na makuzo zake. We, ingia tu hata usitoe viatu, hata ikija bado sijaosha. Buda, nakwambia tangu nihamie hapa hivi. Hiyo umehamia huku hivi? Mimi hata nilikuwa nimepata kitu kama 30 minutes ati ndio ufike. Ah, umeshtuka. By then mimi ni neighbor wako by the way. Yeah. Nilihamia huku by the way last week. Okay. By the way buda, na tulishika teli mpya. Hii TV ulishika wapi? Nadai teli kama hii by the way. Oh, hii teli nilishika zile size za Nuthulu. Ukienda huko Nuthulu utazipata. Kuna si hata ni kitu kubwa sana. Utaziwahi tu. Hata masofa msee na chiki fiti. Hey. Nice, nice. But kuna vile nasikia ni high density kweli hizo macushion zenu uliwekewa? Sasa mimi nakwambia niko na plug wangu. Huyu msee manzee alikuwa anaunda masofa pale Egypt. Actually hizo materials zinatoka Egypt na zingine zinatoka Italy. Material inatoka Italy, alafu hiyo foam ya ndani zinatoka Egypt. Wewe umeshacheki maburungo za Egypt vile ziuka fiti. Origin msee. Hadi macarpet nini nini. Aya, kina Shona wanaendeleaje by the way na mama? Ah, nilimcheki by the way, kuna time fulani nimeenda kwa shop alafu nikamcheki akicheza hapo nje. Eh, mte wako si amegrow msee. Ulimchange chuo ama ako tu pale pale? Ilibidi nitoe Sean kwa hiyo chuo cause nilikuwa na cheki ni kama kuna vile tu nilikuwa nataka mtoi wangu pia aende chuo fiti. Eh. Ah, by the way hata mimi Jaden manze kuna vile hata nilikuwa na show mama tumtoe hiyo chuo tumlete tu tumpeleke chuo ingine manze. Kuna vile pia hata ile move ulimake ilinifanya pia mimi mwenyewe nikafikiria twice by the way. Eh bana, unajua sometimes manze lazima by the way upgrade bana. Eh. We, hebu ni show by the way. Ni show. Ah, uliget ile job by the way. Eh, nilishafanya hiyo interview. Nilishafanya hiyo interview by the way. Eh, uliendaje kwani? Mimi niliacha kama ume shortlistiwa unasema unaenda interview nini nini pale. Na ngoja tu results. So manze, hebu niombee. Niombee tunataka kila kitu iende poa. Walai nikiwa hiyo wera, ndakuwa fiti manze. I think kuna job vile mimi nimefight hiyo, na fight yanga hiyo tu position tu. Ikiwahi tu hivi, walai tumeomoka. Eh. Ah, usijali utaiwahi, utawahi. Utawahi msee. Sasa fanya hivi. Unacheki the same time ulikuwa unafaa kwenda hiyo interview. Pia mimi sikuwa nimekushow. Kuna vile nimesend CV, kuna msee wangu fulani. Niko na godmother fulani kwa kampu hiyo kampu tu. Hmm? Na mwingine kampuni nilikuwa nimekushow, kuna vile nataka naweza get wera hapo hivyo. Okay. Acha tu vitu zitaivana tu, usiworry. Usiworry manze, mimi niko sure tu one day vitu zitaivana. So inakuaje by the way? Okay, acha mimi nijitoe. And by the way, so una planaje? Leo unadu nini? Oh, kuna vile tunatoka na mama, kuna vile ameplan tuishie. Kuna club fulani imefunguliwa, unajua club inaitwa Cincinnati Lounge. Eh. Tunataka kuicheck out, kuna vile wamepost post manze kila place manze, kuna vile ati inashika. So mama anadai tuende huko hivyo. Hata mimi kuna kitu nadu, si naweza kama mnawa join tu, naweza kama mnawa join by the way. Acha nabonga naye nijue kama anadai kampani ya mtu mwingine. Unajua ama mshipi hawezi washikanisha ama dem, unaweza pata pia kuna form yake ako nayo. So sijui. Ah, sasa haina noma. Sasa si pamoja basi. Poa, wazi.
Hebu ngoja, na huyu msee alikuwa amekaa kwa keja yangu kudo nini? Hadi amehamia huku, hakunishow anahamia huku. Zii, this is so weird. Manze na feel vizi. Mbona nimeopen up about life yangu kwake?
I'm so sure in your circle of friends hakuwezi kosa mtu mmoja kama huyu, the monitoring spirit, someone who likes keeping tabs with everything that's going on in your life. A lot of people who you think are checking on you and you think they have good intentions at heart, they aren't. They are monitoring spirits, and you're going to find out once you reveal your future plans to them, nothing is going to work out. And these people have a kind of spirit that will make you open up to them. And once you finish that conversation with them, once you may reveal, you are going to feel so disappointed in yourself.
Kindly stop oversharing about your future plans. In the Bible, when Nehemiah was rebuilding the city, everything was going well. But when the enemies found out, they tried to hinder the progress. So sometimes the monitoring spirit is going to ask what you are up to, where you're going to, what are your plans? And the main reason they ask all these questions is because they need much information as possible so that they can attack you. Remember this, the devil doesn't know what is on your mind unless you utter it, you speak it out. The tongue has a lot of power. So do not reveal, do not overshare. I will repeat again, the devil cannot attack what he doesn't know. You need to know these three things about the monitoring spirit. Whenever they can't have access or details about your life, they are going to get angry and offended. It's almost as if they are entitled to your life. Number two, they see your life as entertainment, the ups and downs, the highs and the lows. And whenever you're on the low, they will have these tons of advices for you. And whenever you're on the high, my friend, they are going to stay quiet. They will never celebrate your achievements. And finally, number three, and this is the most common one, they are going to try and compete with your achievements. They are always jealous and envious of you. Listen to me carefully. If you don't dissociate yourself with the monitoring spirit or cut them off, they are going to eventually destroy you, because most of them are witches and warlocks. Once you see someone is not from God and of God, you need to separate yourself from them. Thank you for watching this video and subscribing to this channel. Stay tuned for my next video. Until next time.
Stamminah Gusto. Oh na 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 na.
Hey, yo, Red Sea.
Wana.